Anafungua biashara kama huyu. Amefungua duka hapa. Next mwenye dhambi amefungua nini? Duka. Mwenye dhambi kwa mlango aseke kwamba karibu customer, welcome customer, na kuuzia kitu. Mama ebe ameokoka na ujinga yake na kabiblia kake yako hapa. Kwa biashara anasoma Yesu akatembea kwa maji. Customer anaingia anamwambia si uchague. Yesu akatembea juu ya maji. Na hapa Yesu akabariki wanafunzi. Alibariki wanafunzi, si wewe alibariki. Si wewe mwanafunzi. Wale walipita ni wana walibariki. Yesu akatembea. Customer anamwambia, mama unauza ngapi hiyo? Oh hiyo. Hiyo ni 50. Yesu akatembea. Sio ni na let me tell you, kuna kitu kwa biashara kinaitwa customary relation. Praise God. Vile nitaingia kwa biashara yako nikaribishe, nitategemea kama atanunua. Hasa Wakristo waliowaokoka na wamegusa Roho Mtakatifu, yeye kwa biashara yake anasoma nini? Biblia. Anasoma nini? Bible. Sasa hana haja na wafanyikazi. Ukisoma Biblia, Mungu ataguza watu wanipatie pesa sababu unasoma Biblia. Unahonga Mungu na Biblia. Kama kuna mtu kichwa ngumu ni Mungu. Utakauka hapo the whole day, hautauza, utaenda nyumbani bila kitu. Mwenye dhambi ambaye hajaokoka ameuza kwa sababu alikuwa serious, anakaribisha ka. Wewe ulikuwa serious usoma mimi usoma nini? Enda kula Bible yako hiyo. Enda kula Bible. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Fanya hivi. Fanya hivi. Kila mtu fanya hivi. Inasemaje? Tibu tibu. Inasemaje hiyo kichwa? Usisema tibu tibu, iko na maji ndani. Kuna vitu mnafanya wa Kristo, hata Mungu akiwaangalia anasema huyu anaachana na wewe.